Tupo katika zoezi la kuchangia damu ambao tunashirikiana na jumuiya JAI. Tuko na viongozi wa Dar es Salaam, lakini vile vile tuko na viongozi wa JAI wa Mabwepande hospitali.
Kwa jina naitwa Hamisi Manga, ndio kiongozi wa JAI upande wa mkoa wa hospitali ya mkoa Mwananyamala, na ndio tumefungua tawi huku Mabwepande. Tukasema hapana, hili ni jambo la kheri, kwa sababu zoezi la uchangiaji damu kwa mara nyingi tunafanya, sio mara moja. Na kwa mwezi huu wa 8, leo tarehe 7, ni wiki ya mwanzo kabisa ya uchangiaji damu, yani wiki ya JAI katika kitaifa. Maana yake nikisema kitaifa ni Tanzania mzima tunachangia damu kuanzia leo mpaka tarehe 13. Kitaifa itafunguliwa pale Geita, ambao viongozi taifa saizi wako safarini wanaelekea huko, na kitaifa vile vile watafungia Mwanza, Mwenyezi Mungu akipenda, tarehe 13. Lakini kimkoa itafunguliwa tarehe 12, tarehe 11 pale Temeke, lakini tutakuja kufunga kimkoa hospitali ya rufaa mkoa Mwananyamala. Lengo ni kusaidia wagonjwa ambao hawana damu.
Jambo ambalo mnalifanya hapa ni kubwa mno. Binadamu yeyote unaweza ukiugua utakosa dawa, lakini ukikosa damu huwa haina mbadala. Damu ukikosa huwezi ukapewa maji eti ndio mbadala wake. Damu imesema pale pale sawa na hewa. Hewa ukiikosa ndio basi umetangulia. Kwa jambo ambalo nyinyi mmeamua kuja kutolea damu wa Tanzania wengine ni kubwa sana. Sisi baada kwa taarifa zenu tumeacha shughuli nyingi tukaja tuwasalimie, kuwapongeza kwa ambalo mmeliamua, na katika shughuli hii tukawaita wenzetu kutoka makao makuu wa Damu Salama ili waje waone, wasaidie na sisi, wawapongeze, ili waone kwamba huku kwetu kuna watu ambao wana uwezo wa kufanya mambo kama haya.
Asante, mimi naitwa Rosemary Bulemo, ni mkuu wa idara ya ukusanyaji damu wa kanda ya Mashariki ambayo inahudumia mkoa wa Dar es Salaam, Pwani na Morogoro. Nipende kutoa shukrani zangu za dhati kwa niaba ya mpango wa taifa wa damu salama, lakini kanda ya Mashariki pia, kwa kuwa wanajai wamekuwa ni wajemedali wetu wa mpango wa damu salama, mmekuwa mkifanya hivyo zaidi na zaidi. Kwa hiyo tunashukuru pia kwa kuona kwamba iko sababu ya kurudisha kwa jamii. Hakuna mbadala wa damu kama alivyosema kiongozi wangu. Mtu anapokuwa ni mgonjwa akihitaji damu, basi lazima binadamu mwenzake ajitokeze. Kwa hiyo niwashukuru kwa kuona kwamba ipo sababu ya kurudisha kwa jamii kwa njia ya kuchangia damu. Niendelee kuwatia moyo, tutakuwa pamoja nanyi wakati wowote ule ambao mtakuwa mnatuhitaji. Asanteni.
Basi mimi niendelee kuwashukuru kwa kazi ambayo mmefanya katika safari hii. Kuja kuwashukuru, nimeongozana na timu kutoka makao makuu au kutoka ofisi ya mkurugenzi ambapo sisi tuko pale, lakini tukiwa hapa mkurugenzi anaelewa na uongozi mzima unaelewa, umepongeza na kushukuru kwa yale yote ambayo mliona kwamba yanafaa kuja kujitolea.